Lucy nalia, Mama Lucy, nalia na kita yangu nalia, Mama Lucy, nalia na solo yangu nalia, Mama Lucy, nalia.
Ni sauti ambayo imehanikiza hewa kwa miaka na mikaka.
Kila siku suku bakasi bainyasia bana bainyasia.
Sauti ya Sukuma Bin Ongaro, mwanamuziki ambaye alikuwa kigogo mtajika sio tu kwenye muziki wa jamii ya Waluhya bali pia kwenye jukwaa la taifa.
Butere wamekujua mienendo yako mama.
Anajivunia kuwa mmoja wa wanamuziki ambao wamefuatia kwa utaratibu njia telezi ya sanaa ya muziki, japo mara kwa mara imekumbwa na giza totoro.
Nilianza kurekodi 1962, maana Kenyatta alipata huru kama nishatoa santuri moja.
Wakati huo Sukuma Bin Ongaro alikuwa barobaro mwenye umri wa miaka 14 pekee, lakini alijihisi kuwa talanta ya muziki ilikuwa imekolea kwenye moyo wake.
Haki ya Mungu.
Mamake mzazi akawa mtu mwenye macho yanayoona mbali na kumnunulia gitaa.
Mimi sikuenda shule, maana papangu alikufa kama mimi bado ni kifaranga.
Tangu uanze kuimba mnamo mwaka 1962 umeweza kurekodi vibao vingapi?
Compact zangu ni nyingi, hata nikianza kusabua saa hizi naweza ikatufikisha usiku, maana hata kuna zingine sikiimba siamini mimi ndio nilitoa.
Mamake mzazi alimuita jina la Wilson Omutere Ongaro alipomzaa mnamo mwaka 1946, lakini alipoingia kwenye jukwaa la sanaa akaona ni heri abadilishe jina lake kuwa Sukuma Bin Ongaro.
Sukuma ni kusukumana na hizo waya. Waya ndio kazi, na sasa ninasukumana, sukuma linasukumana na waya zenye huwa ninacheza, na itakuwa tu ni Sukuma Bin Ongaro. Bini ni kama mtoto wa fulani.
Licha ya jina lake kuanda na kurekodi vibao visivyo na hesabu, jamaa huyu amesalia kuishi maisha ya umaskini. Hii ikiwa ndiyo nyumba ambayo ameweza kuijenga, matunda ya kazi ya miaka 49 kwenye muziki.
Muziki wa zamani ndio kulikuwa hakuna kitu ndani yake. Sinjire.
Hata hivyo, furaha yake ni kuwa hapa ndipo yeye na wanawe watano wa mke watatu wanapoishi kama familia katika kijiji cha Mulwanda kwenye eneo la Khwisero, familia yake ikiwa na mshikamano mkubwa.
Miaka sasa zile nimebaki nazo pengine ni kama miaka 2 hivi ama mitatu kama nimepatiwa bonus. Sasa nikaamua sasa kwa hizi miaka zenye nimebaki nazo na afadhali nikeushe mziki sasa niimbie Mungu.
Na japo amebadilisha mtindo, bado anajivunia enzi hizo. Franlin Macharia, makala ya Enzi Zao.